Yenyewe. Karibu sana mheshimiwa. Ninajua umeona bajeti ya mwaka huu, makadirio yenyewe ambaye ni John Mbadi anatarajiwa kusoma baadaye. Ila jana upinzani ulikuwa na maoni tofauti na ukawasilisha bajeti ambayo wanasema ni bajeti ya mwananchi na kuna baadhi ya yale ambayo yanaweza kukatwa katika bajeti hii.
Asante sana na nashukuru sana watu ya TV47. Majina mi naitwa Gitonga Mukunji, mbunge wa Manyatta na pia mimi ndio chairman wa Young Members of Parliament. Kwanza niseme ile bajeti ambayo inasomwa leo kulingana na highlight ya vile maneno iko, kwanza nataka kutangaza kinagaubaga mchana ya kwamba this is a fake budget. Ni budget ambayo ni fake. Moja kwa maneno ya revenue collection, ya pili pia kwa maneno ya kwamba kuna vitu mingi sana fiche katika utumishi wa pesa ya serikali. Na even bila kuongea mingi, niseme ya kwamba tumesema serikali inataka kutumia 4.7 karibu 4 trillion, ambayo ni pesa mingi zaidi ambayo Kenya ishaitarajia kutumia, lakini hii pesa kwenye itatoka ndio hakuna. Kwa hivyo hii pesa ni pesa ambayo inaongeza lakuna ya kufanya serikali itumie pesa zaidi na ikope zaidi. Na hiyo ndio kitu Wakenya wanafaa kuelewa. Ukiona budget ni kubwa, hata kwako nyumbani, kama mama anatumianga sukuma, sukari, nini nini, akupee 2,000, lakini badala ya kupea 2,000 akwambie ni 10,000, ujue iko ukora iko hapo. Kwa hivyo this is a fake budget.
Wanasema
Ya pili, namna gani nasema hii budget ni fake? Ya pili ni kwamba ile revenue tulichukua mwaka uliopita, hii mwaka ambayo inaisha ya serikali, hatukuweza kuachieve collection ya taxes ya ile pesa tulikuwa nafaa kuchukua. So inamaanisha ya kwamba tumeongeza, tukasema tutaspend zaidi na hatukuweza hata kupata guidance ya ile collection tulipata mwaka uliopita. Kumaanisha we are spending what we don't have. Ya tatu, hii budget ambayo tunasoma ni budget ambayo inaongeza maneno ya kukopa. Na hii maneno ya kukopa pia imeongezwa chumvi ya kwamba kuna ile mkopo ambayo haijawekwa kwa estimate hizi za budget. Tunataka kukopa 1.2 trillion, yes, lakini kwa hiyo kukopa hawajaweka ile pesa wanakopa na securitization. Hawajaweka ile pesa wanasema wataleta watu walete mkopo katika maneno ya infrastructure fund. Wametoa kinagaubaga, wametoa maneno ya infrastructure fund iko kando ya budget. Na hii pesa nasikia karibu watakopa over 5 trillion ili waweze kufanya infrastructure. Kwa hivyo hii budget ni fake na hii budget ni shimo tunajichimbia zaidi.
Niruhusu
Tunachimba shimo zaidi.
kule.
Yes.
Niruhusu nikuulize hili wakati ambapo nitasimama huku.
Yes.
Kuna swali ambalo wengi wanasema walio ndani ya serikali.
Yes.
Mnataka wafanye nini katika deni? Maanake mapato yetu mengi yanakwenda katika deni, na ni deni ambalo sio la wakati huu, bali deni ambalo linatokana na serikali iliyopita, na ni reality kwamba hatuwezi kudefault.
Wacha nikwambie kitu ya kwanza, na hii serikali inatuchosha kwa kuuliza zile maswali ambazo wanafaa kuwa wanajibu wao wenyewe. Kitu ya kwanza, wewe uko, you're a witness ya bajeti ya State House imeongezwa na imeongezwa zaidi. Wameongeza bajeti karibu ifike 60 billion on spending. Last year ile pesa ilikuwa inatumika State House wametumia zaidi na karibu 5 billion. Hiyo inakuonyesha ya kwamba hii ukopaji hii ni ujeuri, kwa sababu kama tunasema hatutaki kukopa, lazima tufunge mshipi tight. Lakini wewe unaambia Wakenya fungeni mshipi, lakini at the same breath wewe kila siku unatumia chopa, unaenda mpaka bedroom na chopa, unatoka hapa unaenda unakula State House buffet kila siku asubuhi, wewe unaleta watu unawapea mabilioni ya pesa kila siku. Then we have to walk the talk. Na ndio maana nasema Wakenya, kwa sababu saa hii hii serikali hatuwezi iambia kitu ingine, tunataka tu iende nyumbani, kwa sababu lazima tuseme ya kwamba they are unable to deal with the debt. Saa hizi imefika mahali our debt to GDP ratio imefika karibu 70%. It is not acceptable, na ndio maana tunasema Waende nyumbani, wameshindwa na kazi.
Swali langu la mwisho, wakati ambapo tunasema we walk the talk, kama mheshimiwa wa pale Manyatta, endapo serikali itafunga mkanda na iseme hakutakuwepo na maendeleo, wanataka kulipa deni, ndo tumalizane nalo, uko ready kuchukua hiyo?
Yes. Yes. Yeah. No, no, no. Wacha nikwambie kitu ya kwanza. Hata maendeleo yenyewe lazima ikuwe maendeleo ambayo inaleta value kwa wananchi. Mimi watu wa Manyatta kinagaubaga maneno ya kuwajengea nyumba za ghorofa hawana interest.
Yuko kwa list.
Lakini hiyo ndio kitu mnapigia serikali inataka ipigiwe makofi ikifanya. Kama kuna maendeleo, kuna kitu inaitwa value for money. Unawekelea mahali unajua impact itakuwa kubwa. Ukiweka stima pale, umefanya revenue ya watu karibu nyumba kadhaa ziongezeke.
Tunasema group 50 kuna nini?
Ukiwawekea maji watalima vizuri.
Fungua hiyo video.
Lakini wewe unafunga macho kwa maji, unafunga macho kwa stima, unafunga macho kwa barabara, unasema ninawaletea nyumba za ghorofa. Mchezo ya town.
Angalia comment.
Kipi ambacho wangefanya basi tukawa?
Sasa kitu ya kwanza ni wao wenyewe wajiite kama mkutano, wabomoe hii budget ikisomwa leo, wakatane nayo wote.
Tulikuwa tumelala.
Then tuanze sasa kusema State House tunahitaji hiyo pesa yote inatumika huko?
Na ametuma hiyo picha. Nani
La,
Si
Nekesa wewe?
tukate hiyo.
mimi siko kwa hiyo group.
Tuseme hizi machopa zote zinatumika na watu ya serikali tunahitaji,
Ni mimi nimelala.
Niwe na John na watu wote wa Treasury.
tutoe hiyo. Ya tatu, wananchi wapewe ile nafasi ya kujiendeleza kimaisha. Tuweze kuhakikisha wananchi wenyewe tumewapea revenue ambayo wanaweza fanya. Tunogeshe biashara ili watu waweze kulipa ushuru ambayo inafaa kulipwa na wananchi. Na hiyo ndio maneno ya muhimu yenye inafaa kufanywa.
Asante sana mheshimiwa, nitakutafuta hii bajeti ikikamilika kusomwa tusikie itakuwa namna gani.
Asante. Nitakwambia tena, nitarudia nikwambie.
Asante sana kwa hao viongozi ambao tumesikia kutoka kwake, na bila shaka tunaendelea kusikia maoni ya viongozi mbalimbali, na baadaye nitakuwa nikisikia maoni pia wakati ambapo bajeti yenyewe na makadirio yenyewe yatakuwa yakisomwa moja kwa moja na waziri wa fedha na hazina ya kitaifa John Mbadi ambaye yupo hapa, ambaye anatarajiwa hapa kuanzia saa 8:30.
Asante sana.
Kwa sasa naondoka, lakini baadaye tutakuwa tukisikia mengi zaidi. Kwako studioni.
Naam, shukran sana Elizabeth Mutuku ukitujia mubashara kutoka majengo ya Bunge, ukizungumza na wabunge kutoka mirengo miwili tofauti, na ndio uhalisia wa jamii zetu kwamba kuna upinzani na pia kuna upande wa serikali ili kuweza kuwa na hisia mseto. Na ni vizuri wadadisi wa masuala ya uongozi, siasa wamesema kwamba upinzani ni mzuri kwa ku keep the government in check. Nikitumia maneno hayo ya kizungu hivi sasa, mtazamaji, nitakuwa nampisha mwenzangu Linda.